Wakati unaondoka Tanzania, wakati unaenda hapo Baroka, kwa bahati mbaya kulitokea sekeseke la wewe kuhama kuhusiana na barua. Taarifa zilisikika sana kwamba Banda amerudi, amenyima barua. Ili sekeseke likaje, tunaomba utuelezee kwa ufupi palikuwa kwaje hapa katikati.
Unajua si mpira yetu na sababu haujaendelea, kwa sababu tukianza wachezaji, kwa sababu wenyewe wanakuambia kwamba wachezaji wa Tanzania wajitambue, lakini wachezaji wa Tanzania wajitambue. Hata viongozi wa Tanzania ambao wanasimamia mpira hawatupi ule mwongozo wa sisi kujitambua. Yaani wao kutusupport sisi kujitambua hawezi kutupa hicho kitu. Mimi nimeenda kusajili South Africa, sina mkataba na Simba. Nilitakiwa tu nije nichukue ile barua tu ya kuonyesha tu kwamba labda nishamaliza mkataba Simba, sina tatizo nao.
Okay.
Lakini ilikuwa ni kitu cha kusumbuana mpaka kwenye media. Ilikuwa ni kitu cha kwenda kuniandikia tu barua kwamba huyu bana huyu ni hivi ni hivi, kitu ambacho kimeisha. Lakini baada ya kwenda kwenye media inafika stage kwamba kiongozi, unajua unapoenda kwenye, unajua Simba na Yanga zina washabiki wengi. Na hakuna mshabiki wa Simba au Yanga anayeona timu yake inaongelewa vibaya kwenye media. Lazima mwisho wa siku watakuhamia ubaya kwako wewe hapa.
Baadhi ya media nyingi ulivyoondoka Tanzania, ukungu baadhi ulijaa. Kuna wakati waliwahi kudai uliwahi kuumia, ulifanya kwamba umeumia kwa makusudi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Uongozi wa Simba ulivyoulizwa kuhusu zile taarifa hawakutoa, daktari hakusema, na we mwenyewe ulipost kwenye mtandao wa Facebook, sijajua kama ile account ilikuwa ni ya kwako ama ni ya nani, ukathibitisha ulikuwa unaumwa, lakini baada ya ile sekeseke ile account amini ile post ulioweka ikafutwa. Hili nalo lilikuwaje? Ni kweli ulidanganya ama ulikuwa umeumia? Hakuwa kuna shida gani?
Unajua mimi napenda labda niwaambie Watanzania wasipende kuamini sana social media.
Okay.
Unajua social media kwa mimi hapa siwezi kufanya kwamba ni life yangu style. Naweza nikapost kitu ambacho nakitaka mimi mwenyewe kupost.
Naam.
Sasa ukiangalia viongozi wetu si wa Tanzania wanapenda kumfuata mtu hadi nje ya maisha yake ya mpira. Kwa sababu mwisho wa siku inakuwa inaharibu hata ule utendaji kazi wa mtu. Mimi naweza nikaamua nikapost kitu ambacho nakitaka mimi mwenyewe, maisha yangu mimi mwenyewe. Ikae kumbe inamwathiri mtu mwingine akakichukulia kile kitu.
Unajiona wapi kesho baada ya hapa? Tumesikia sikia taarifa nyingi kwamba hawa Orlando Pirates wanakutaka, Kaizer Chiefs walikuwa wanakuhitaji. Una matarajio ya kutoka hapa ama unahisi ndio sehemu unaweza kumalizia, au wewe kama wewe una mafanikio gani baadaye?
Unajua mimi toka na kwanza kwa kifupi mimi toka naanza kucheza mpira na target zangu.
Naam.
Na target zangu nimetoka timu ya vijana, kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Alfani Tanga kule, yeye ndo kanivumbua mpaka nimeanza kucheza mpira. Nikaja kacheza timu za mitaani kwetu ile Uruguay, kwamba ikawa mimi naama na target zangu. Nikaja nikasajili African Sports. African Sports mimi niko na target yangu. Walinifuata nyumbani nakumbuka, na walitaka kunipa hadi hela usajili, nikakataa hela usajili.
Shilingi ngapi kaka ilikuwa hiyo?
Usajili zamani kwa hamna hela za usajili, hela tu kawaida.
Na.
Nikakataa, nikamwambia mimi nataka nicheze mpira. Nikapata mtu ambaye hapa ananisimamia, ananiongoza mpaka leo, mtu ambaye ananiongoza mpaka leo anaitwa Abdul Bosnia. Huyo mtu mimi ndo mpaka kesho namshukuru kwa sababu yeye ndo alianza mimi kunipa ujasiri wa kwanza kuona mbali. Sababu yeye ndo alikaa na mimi akaniambia nataka ucheze mpira, sitaki uongeze vitu vingi. Nikacheza African Sports miezi 6, nikasajili Coast. Coast mimi nimesajili pale, akaniambia bana Coast hapa sio target yetu. Tunaanzia Coast lakini tunaenda kucheza timu kubwa. Akanisaidia mpaka nimekuja nimesaini Simba. Simba pale nimesaini, akaniambia wewe saini. Lakini Simba ukimaliza mkataba hapo sio target yetu, target yetu sio mbele.
Du.
Kwa mimi nimesaini, nimeondoka Simba, nimeenda South Africa. South Africa sio target yetu.
Nataka tuondoke.
Mimi target yangu siku moja mje mnione nacheza Uingereza, nacheza Spain.
Naam, na mimi utabarikiwa na utafanikiwa katika hilo. Natamani nikuulize kitu hapo hapo kwenye hii. Inaonekana kuna trend ya watu wengi ambao walikuwa nyuma yako kama Boys ndio alomtaja. Juzi nimepata bahati ya kumhoji mchezaji mmoja akasema yeye hajui mawakala. Siri yako ya kupata kufanikiwa kumpata wakala ilikuwa kwaje?
Kwanza unajua kuna tofauti ya wakala na mtu ambaye anakusimamia.
Naam.
Unajua mpira ni kama kazi ambayo anafanya mtu mwingine. Unajua mchezaji mpira hutaki kuwa na vitu vingi, hutaki kuwa na stress ya kuongeza vitu vingi. Kwa unapopata mtu ambaye anakusimamia, unajua mimi nilikuwa nina mtu wa kunisimamia, Abdul Bosnia, wenyewe Tanga anamuita Gafaza. Ananisimamia. Kwa hiyo likitokea tatizo, labda mizengo mizengo hii ya Simba na Yanga, yeye ni mtu ambaye kwa ananistopisha. Bana, acha na hivyo vitu. Wewe angalia focus kwenye mazoezi hao, acha waongee, lakini kesho akikupa nafasi unacheza, wafunge midomo hadi washabiki wanaokubeza.
Naam.
Sasa ukishakuwa hauna mtu wa hivyo, huwezi kucheza mpira. Yaani mchezaji mpira unatakiwa uwe na watu kama watatu wanne.
ambao anakushauri. Sababu mimi huwezi kuniambia labda mchezaji mpira huwezi kuwa na mtu ambaye anakushauri, ni uongo. Mtaka kucheza mechi labda ya Simba na Yanga dabi, lazima upate mtu akupigia simu, mbona leo umecheza hivi? Ongeza kitu hichi. Sasa unaponiambia mchezaji mpira huna mtu kitu kama huna mtu wa kusimamia, sidhani kama utakuwa na target yako. Na wakala, unajua sisi Tanzania tuko chini sana kimpira, na wakala anatafutwa. Kwa sisi hapa tunatakiwa tutafute wakala. Na kinachoshinda sisi hapa kwa Tanzania inakuwa sio wavumilivu na sio waaminifu
Kwa mawakala wenyewe.
kwa mawakala wenyewe. Unaweza labda nikupe mfano, labda unaweza ukampata wakala anasema nataka nikusimamie mimi hapa kwa kila kitu. Labda kwa sababu unapokuwa chini ya wakala maana kuna vitu hataki uvifanye. Umenipa kazi mimi nikutafutie timu. Lakini wakala anatafuta kazi ya kutafutia timu huko. Na wewe unakuja unasajili Simba au Yanga. Kwa hiyo atasema wakala atakuwa na uaminifu, atakuwa maana yake utakuwa umejichafua, umechafua na Watanzania wengine ambao wana nia hiyo.
Na umejaribu kugusia tatizo ambalo limekuwa ni sugu sana Tanzania, tena kwa Simba na Yanga, ni kitu ambacho kimeonekana ni cha kawaida. Tukiachana na swala la mawakala, kuna kipindi pia kulitokea rumors, kwa sababu tumepata muda wa kukutana na wewe leo, unaondoka utarudi baada ya muda mrefu. Kulitokea rumors nyingi nyingi kwamba nidhamu ya Banda ni chini, nidhamu ya Banda ni chini. Kwa hapa Tanzania imekuwaje? Na pia nitamani kuuliza pia swali hapo hapo. Ulishawahi kugombana na kocha ama mwamu au mchezaji mazoezini, mchezaji mwenzio?
Sijagombana na mchezaji yoyote, sijagombana na kocha. Na labda inapokuja swala kwamba Banda hana nidhamu, unajua mimi nina watu ambao wananishauri. Kiacha labda familia yangu, labda mama, na watu ambao wananishauri nyuma, ni watu wazima ambao wameacha kazi zao, wananishauri mimi hapa. Na linapokuja swala la Banda hana nidhamu, ni pale mtu anapotaka ufanye wewe anavyotaka wewe ufanye. Inapokuja swala moja, labda ni mfano mmoja, unapofika swala la usajili, mimi ndo bosi maana yake. Nataja hela ambayo naitaka mimi, sasa nakuja kufanyia kazi. Lakini ninapotaja ile hela yangu inafika stage mtu anashindwa kuniambia mimi ukweli kwamba bana Banda hii hela ni kubwa, tufanye hivi. Unajua ni maana yake ni maelewano.
Nazunguka zunguka. Okay.
Inafika stage kwamba mtu anaona tufanye nini? Anazunguka, anaanza, unajua Simba na Yanga zina washabiki. Anaanza kutupia maneno kwamba kule kwa washabiki kwamba anataka aende Yanga, haitaki Simba. Unajua vitu vile pale. Unaanza kuwatia pressure washabiki wa Simba ambao wanakuja kwenye peji yako wanaanza kukuchukia. Kumbe kitu ambacho sio cha kweli. Ni kitu ambacho cha maelewano mimi na wewe. Tunakuja tunaelewana, mwisho wake tunakubali. Lakini sasa kwamba Banda na nidhamu ni uongo. Nimeenda South Africa mimi sasa hivi nimecheza karibia mechi 26 sasa hivi 27. Nahisi hamjasikia kitu chochote. Na kwenye swala uwanjani mimi sina kadi ya njano.